نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الأكرم صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi, tunaendelea kuzisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama zilivyokusanywa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu hiki alichokiita Riyadhus Salihin, bustani za waja wema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya tunayoyasoma, ayajalie tunayoyasoma yaakisi katika maisha yetu, na ajalie kikazi chetu hiki tulichokaa kiwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu, lakini pia kiwe ni sababu ya kuingizwa sisi katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Amin ya rabbal alamin. Mlango tunaosoma ni ule ule mlango wa 250 uliobebwa na anwani inayosema babu fadli da'awat. Huu ni mlango unaoelezea fadhila na malipo na faida za dua pindi mwanadamu anaposhikamana na jambo hilo. Tunaisoma leo hadithi ya 1487. Qala almuallifu rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa an Imran ibn al-Husayn radiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu wa sallam alayhi allama abahu Husayna kalimatayn yad'u bihima Allahumma alhimni rushdi wa a'idhni min sharri nafsi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii ambayo inapokewa na Imamu Tirmidhi, lakini pia hadithi hii imeandikwa na al-Imamu Ahmad katika Musnad. Wanapokea hadithi hii kutoka kwa Sayyidina Imran ibn al-Husayn ibn al-Mundhir al-Khuzai radiyallahu ta'ala anhuma. Hadithi ambayo inatajwa katika mlango huu imepokewa na Imran ibn al-Husayn, naye ameipokea kwa baba yake Husayn ibn al-Mundhir al-Khuzai. Hadithi hii inahusiana na kisa kilichotokea kabla ya mzee Husayn ibn al-Mundhir al-Khuzai alipokuwa katika ukafiri kabla ya kusilimu.
Anasema alipokuwa kabla ya kusilimu, Al-Husayn ibn al-Mundhir alikuwa ni mmoja kati ya watu wenye mamlaka katika mji wa Makka. Mara moja alipokuwa katika mji wa Makka akafatwa na kundi la Makureishi, wa huwa shaykhun kabir fi sin, naye mzee Husain alikuwa ni mtu mzima mwenye umri mkubwa. Akafuatwa na hawa Makuraish wakamwambia, inna Muhammadan yusaffih ilahana au alihatana, tuna kijana hapa anaitwa Muhammad. Kijana huyu amekuwa akiitukana sana miungu yetu. Kwa hiyo kwa nafasi yako na utu uzima wako, tunaomba nenda kwa huyu kijana, la'allahu yasma'u minka, huenda atakusikia na ataacha kuitukana miungu yetu hii ya masanamu. Kipindi hiko Hussein naye akiwa katika kundi la hao mushrikini, kundi la hao wanaoabudu masanamu, akakubali, akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume yuko pamoja na baadhi ya masahaba wake. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ausiu lahu, emu mpeni nafasi mzee akae, sogeni sogeni kidogo apate kukaa vizuri bwana mkubwa huyu. Falamma jalasa qala linnabii sallallahu alaihi wasallam, alipoketi mzee Hussein akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ma qalahu qaumuhu, yale walioyasema watu wake wa Makka, ndugu zake, wazee wake, nasikia kijana unatukana miungu yetu, hii ndio tuliokulia sisi toka enzi na enzi, tunaiabudu miungu hii, tunaiheshimu kabla hujazaliwa, hii ipo. Maneno yale ya kizee. Alipomaliza na kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam astopishe, asimamishe zile haraka alizokuwa anaziendeleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mzee Hussein kwa hishma na kwa nidhamu kabisa, kam ta'bud fil yawm min aliha, Hussein, wewe kwa siku moja unaabudu miungu mingapi? Leo hii umeamka umeabudu miungu mingapi? Faqala sab'an, sittatan fil ard wa wahidan fis sama. Akasema mimi bwana, leo hii toka nilipoamka mpaka wakati huu nimeabudu miungu saba. Miungu sita iko hapa ardhini na Mungu mmoja yuko mbinguni. Yote saba nimeiabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tena, man tuidduhu fi raghbatika wa rahbatik, katika hiyo miungu saba hiyo wewe unayemtegemea hasa wakati wa shida zako, unayemtumaini sana wakati wa matarajio yako, mahitaji yako, katika hawa miungu saba ni yupi ambaye ukiwa na shida ya riziki unamuomba huyo, ukiumwa unamuomba huyo akusaidie, ukiwa na matatizo ya aina yoyote unamuomba yupi katika hii saba? Akasema alladhi fi samaa, anayemuomba katika hayo ni yule aliyepo mbinguni.
Ila hawa wengine wanasaidia, wanachombeza chombeza hayo yakubalike. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la in aslamta la uallimannaka kalimataini allataini yanfa'aniki fi dunya wal akhirah. Nakupa ofa, ukisilimu nitakufundisha maneno mawili. Hayo maneno yatakunufaisha na yatakusaidia sana duniani na akhera. Hapa duniani hautakuwa na tatizo la aina yoyote, na kule akhera pia mambo yatakuwa super, utaingia katika pepo ya Allah, huchomwi. Hussein akatulia, akaambia Mtume, kwanza niache niondoke. Alichokijia akakutana na busara, hikma, maneno yenye nidhamu, maneno yenye ushawishi yasiyokuwa na jeuri wala matusi ndani yake. Akaambia niache niondoke. Akaondoka, akarudi baada ya siku 5, wanataka bishahadatain, akasilimu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akaingia kwenye Uislamu. Baada ya kusilimu, mzee Hussein akamwambia Mtume, ya Muhammad au ya Rasulallah, allimni alkalimataini allataini wa'adtani, sasa nifundishe yale maneno mawili ulioniahidi. Uliniambia nikisilimu utanifundisha maneno mawili, nishasilimu. Sasa nipe ule mzigo ambao sasa nikiufungua, alhamdulillah, duniani mambo yangu yatakuwa safi na kule akhira pia nitafanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya tunayoyasoma leo, akamwambia sema, Allahumma alhimni rushdi wa a'idhni min sharri nafsi. Haya ndio maneno mawili. Allahumma alhimni rushdi wa a'idhni min sharri nafsi, kwamba wewe kama Muislamu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongoze katika lililokuwa la uongofu, lililokuwa sawasawa. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, alhimni rushdi dullani ala huwa al-aslah, niongoze katika lililo na maslahi zaidi katika dunia yangu na akhira yangu, niongoze katika lililokuwa la sawasawa, lisilo na madhara kwangu katika dunia yangu na akhira yangu. Leo dunia imekuwa na iltibasi nyingi sana, ujanja ujanja mwingi sana. Sehemu kubwa ya watu leo tunaingia katika matatizo mengi kabisa ya kudhulumiwa, kutapeliwa, kudanganywa, kubabaishwa, kupotezwa, kuzugwa, kuhadaiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Hussein na anatufundisha na sisi pia kwamba kwenye hii dunia muombe Mwenyezi Mungu dua hii kila wakati, Allahumma alhimni rushdi, ewe Mola wangu niongoze, nijulishe lililokuwa la uongofu kwangu, lililokuwa la maslaha kwangu, lililokuwa la kheri kwangu katika dunia na akhira. Wanaosherehesha na kutafsiri hadithi katika wanachuoni wanasema maana ya dua hii Allahumma alhimni rushdi, arrashad huwa dhiddu ad-dalal, uongofu ni kile kinyume cha upotevu. Niongoze katika lililokuwa la sahihi. Alhimni alhuda, nipe nijulishe katika lililokuwa la uongofu. Bitawfiqi lil'amal, lakini pia baada ya kuniongoza niwafikishe kuweza kutenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongoze kati ya haya lililokuwa la sahihi ni hili, lakini baada ya hapo akuwafikishe sasa kulitenda lile lililokuwa sahihi, iwe katika biashara, ununuzi au uuzaji, iwe katika kazi, kuajiriwa au kuajiri, iwe katika mahusiano, kushirikiana na mtu katika biashara, katika jambo lolote, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab, alhimni ila rushdi, naomba uniongoze katika la uongofu, la maslahi katika hili jambo. Mwenyezi Mungu atakuongoza katika lililokuwa la maslahi. Unauza kibanda chako, muombe tu Mungu. Anaweza akaja mteja huyu, akaja huyu, Mungu atakuonesha tu, atakuongoza tu. Itafika wakati atakuja mtu kwa maslaha zaidi. Kama ya Rabbi, ukiwa huyu ndio ulioniongozea, basi biashara hii iwe kheri na mimi. Dua hii ndiyo ambayo hata waliomba watu wa Kahf, ashabul Kahf, baada ya kuvutana na mfalme na mfalme kuazimia juu ya kuwaangamiza na kuwaua wale vijana saba, walimuomba Mwenyezi Mungu na walitumia dua hii. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Kahf, walisema wahayyi lana min amrina rashada. Hayyi bimaana alhimna, hayyi lana min amrina rashada, ya Rabbi, katika jambo letu hili tulilolifanya la kuonesha msimamo wa kumjua Mungu wetu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna. Sasa hawa vijana waliposimama na kutangaza Mola wao wa haki ni yupi, sheria anayoitaka Mungu wao wa haki ni ipi, mfalme akachukua azimio la kutaka kuwaangamiza. Vijana hawa wakamwomba Mwenyezi Mungu, wakamwambia ya Rabbana wahayyi lana min amrina rashada, na tunakuomba basi utuongoze katika jambo letu hili, utuongoze, utupe muongozo, tufanyeje? Mwenyezi Mungu akawaongoza waingie katika pango, na likawa pango lile ni hifadhi na stara yao na salama yao. Wakakaa humo kwa miaka mingi, miaka mingi, mpaka alipoamuliwa na Mwenyezi Mungu watoke katika pango lile. Kwa hiyo mwanadamu hatakiwi kukaa mbali na dua hii. Kila wakati muombe Mwenyezi Mungu. Ukiamka asubuhi, Allahumma alhimni ila rushdi, e Mwenyezi Mungu niongoze, nijulishe katika la uongofu. Soma tu dua hiyo, soma asubuhi, soma mchana, soma jioni. Daima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na kukuhifadhi. Utapeli utapeli hautakukumba, ujanja ujanja hautakuathiri, utabaki kuwa salama siku zote. Watakuona mtu wa machale tu, jamaa yule bwana atapeliki yule, ana machale kweli yule. Kumbe wewe una dua unayoshikamana nayo. Kwa hiyo kila watakaokuja na ujanja wa aina yoyote, wewe unasalimika. Unaweza kadhulumiwa watu wote wakatapeliwa wote, ila wewe peke yako ukasalimika, kwa sababu ulikuwa ukidumu na hii dua, Allahumma alhimni rushdi wa a'idhni min sharri nafsi, na pia nakuomba unihifadhi na shari ya nafsi yangu. Wa a'idhni min sharri nafsi, na kuomba pia ya Rabbi unihifadhi na shari ya nafsi yangu. Nafsi kila wakati inaamrisha mambo ya hatari hatari. Nafsi inakuamrisha mambo mabaya mabaya. Nafsi nature yake, maumbile yake ilivyoumbwa, amaratun bisu, Inna nafsa la ammaratun bisu, kama alivyosema Mraatun Aziz, nafsi daima ni yenye kuamrisha mabaya. Ikabidhi nafsi yako kwa Allah. Wa a'idhni min sharri nafsi, ya Rabbi, naomba unihifadhi na shari ya nafsi yangu. Nafsi yangu ina shari nyingi sana, nihifadhi nayo. Dua hii itakubakisha kuwa salama katika nyakati zako zote. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika hao wanaoshikamana na dua hii, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi sisi kama alivyowahifadhi wale waliokuwa kabla yetu walioshikamana na dua hii. وعن أبي الفضل العباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله علمني شيئا أسأله الله. فقال صلى الله عليه وسلم: سلوا الله العافية. فمكثت أياما ثم جئت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله علمني شيئا أسأله الله تعالى. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عباس، يا عم رسول الله، سلوا الله العافية في الدنيا والآخرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hadithi inamuhusu baba yake mdogo Mtume sallallahu alayhi wasallam anayeitwa Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Al-Abbas ni kaka au ni mdogo wake baba yake Mtume. Mzee Abdul Muttalib alikuwa na watoto wengi. Alikuwa naye Abdullah, alikuwa na mtoto anaitwa Abu Talib, alikuwa na mtoto anaitwa Al-Abbas, alikuwa na mtoto anaitwa Abu Lahabi. Wote hawa ni watoto wa Abdul Muttalib. Al-Abbas ndio katika wale watoto wa mwisho mwisho wa mzee Abdul Muttalib, ambaye Al-Abbas huyu wanapishana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama miaka mitatu. Fahuwa akbaru min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi thalathi sinin, anakuwa Al-Abbas ni mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mitatu. Waqila bisanatain, riwaya nyingine inasema wamepishana kidogo na Mtume ni miaka miwili, mitatu au miwili. Al-Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ndiye mtoto wa Abdul Muttalib ambaye alishika nafasi ya kuendelea kuwanywesha maji mahujaji katika msikiti wa Makka baada ya kufa baba yao mzee Abdul Muttalib. Kazi hii haikufanywa na Abu Talib wala Abu Lahabi wala mtu mwingine yoyote katika mababa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ilikuwa ikifanywa na Al-Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Lakini Al-Abbas alichelewa kusilimu kama ilivyokuwa Abdul Muttalib, kama ilivyokuwa kwa Abu Lahabi, no, kama ilivyokuwa kwa Abu Talib. Abu Talib hadi anakufa alikufa si Muislamu, ila Al-Abbas akasilimu baadaye, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Lakini alikuwa Sayyidina Al-Abbas yuko karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akishirikiana na Mtume katika masala mbalimbali, hasa yanayohusiana na usalama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili lilikuwa ni jambo lao kama la kifamilia. Familia ya Abdul Muttalib yote, makafiri wao na Waislamu wao, waliamua kwamba Hatutamuacha mtoto wa ndugu yetu, tutashirikiana naye pamoja na kwamba hatupo kwenye dini yake. Hata walipokuja maansari kutoka Madina baada ya miaka mitatu toka kuukubali Uislamu na Uislamu kuanza kufundishwa katika mji wa Madina, baada ya miaka mitatu ukaja msafara wa maansari, watu wa Madina kuja kumwomba Mtume sasa ahamie kwao. Ulipofika huu msafara, kutokana na hali ya kiusalama hawakuweza kukutana na kufanya mazungumzo mchana. Walifanya mazungumzo saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, usiku mkubwa, watu wote wamelala. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ammi yake Al-Abbas. Usiku wanaenda walipokaa maansari. Wakafika wakakutana, mzungumzaji akawa Al-Abbas na bado hajasilimu. Al-Abbas anawaambia watu wa Madina, mmekuja mnasema mnamtaka Muhammad. Wakasema naam. Huyu sisi hapa kwetu tunamlinda. Mkisema mnamtaka huyu Muhammad, mko tayari kumtetea na wanaotaka kumshambulia? Mtakuwa tayari nyinyi kufa ili yeye abaki salama? Mtamlinda kwa mali zenu na nafsi zenu? Wakakubaliana. Ukaitwa mkataba ule ni mkataba makubaliano ya damu, kwamba watamhami mtume kwa damu zao. Ndipo Al-Abbas akasema, na wakabidhi sasa mtoto wa ndugu yangu huyu, atakuja ataondoka na nyinyi. Lini utakuwa ni mpango wake yeye mwenyewe na Mungu wake. Lakini sasa kama familia tunawaruhusu na tunawakabidhi huyu mtume. Baadaye Al-Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu akaingia katika Uislamu, lakini aliingia katika Uislamu baada ya vita ya Badri, na akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelee kubaki Makka kwa sababu ya kuendelea na zoezi la kuwanywesha mahujaji katika msikiti wa Makka. Mtume akamruhusu na akawa ni mmoja kati ya wachukua taarifa wake, na alisilimu bila ya kutangaza. Anapokea hadithi Al-Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, allimni shay'an as'aluhu Allah ta'ala, naomba unifundishe neno, unifundishe dua. As'aluhu Allah ta'ala, nitakayokuwa naitumia dua hiyo kumwomba Allah mtukufu, kwamba nikitaka kumwomba Mwenyezi Mungu nimuombe nini? Kitu gani niombe mimi katika dua zangu? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, salullaha alafiya, muombeni Mwenyezi Mungu afya. Ukiwa unaomba sema Allahumma inni as'aluka alafiya, ewe Mola wangu nakuomba unipe afya njema. Sawa? Afya ndiyo kitu bora zaidi alichopewa mwanadamu katika maisha yake. Hakuna jambo bora, hakuna neema kubwa aliyopewa mwanadamu katika ulimwengu zaidi ya afya. Ukinyimwa afya, utawala hauna nafasi, hauna maana yoyote. Kuwa wewe ni mfalme, kuwa rais, lakini uko ICU, urais wako una faida gani? Yeah. Ukinyimwa afya, kuwa wewe ni bilionea, tajiri mkubwa, lakini uko kitandani, Ha? Utajiri wako hauna faida yoyote. Neema kubwa kabisa ni kuwa na afya nzuri. Mtu mmoja katika matajiri alikuwa amesimama katika jumba lake kubwa sana, jumba la fakhari, anatizama chini, anamkuta maskini anaburuta mkokoteni, anaburuza mkokoteni umejaa mizigo, mkononi kashika kipande chake cha muogo anatafuna. Anamtazama, anakutana asubuhi na muuza yule maskini, anakutana na mtu anauza matunda, anamwambia simamisha, anambia naomba chungwa, anakata chungwa anakula. Nikatie na hilo embe, anakata embe anakula. Tajiri anamtazama, anasema mimi na utajiri wangu wote, lakini hivi sasa madaktari washaniambia marufuku kula ugali, marufuku kula wali. Unajua hiyo vitu vya wanga wanga vyote usile, matunda yale matamu matamu yote usile. Wewe unatakiwa ule apple, sijui unajua hiyo ule vyakula vyako wewe ule samaki, lakini wachukuchuku. Akasema mimi sina faida yoyote na utajiri wangu. Yule anakula vizuri, yule anakula anachokihitaji, lakini mimi na miko yote, kila kitu mimi sitakiwi kula. Sukari anayo yeye, pressure anayo yeye, sijui kitu gani anacho yeye, hana afya. Tunu ladha ya ule utajiri wake haioni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha ammi yake, is'alullaha al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu awape afya. Hii ndio neema kubwa sana. Kila unapoomba dua usisahau kusema Allahumma inni as'aluka al-afia, ewe Mola wangu, hakika mimi nakuomba unipe afya njema. Muombe Mwenyezi Mungu afya, na wala usije ukasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia mwanadamu dhambi zake kupitia maradhi, ukamwomba Mungu akupe ugonjwa ili ufutiwe dhambi zako. La, muombe Mwenyezi Mungu afya. Kuna kisa kinatajwa na Ahlu Siyar, wanachuoni wa tarikh, wanahadithia kisa cha mtu mmoja anaitwa Simnun al-Muhib. Simnun al-Muhib au Simnun ibn Hamza ibn al-Khawas alikuwa ni katika wanachuoni wakubwa, alikuwa ni katika watu wa tasawuf. Kana min akbar ubad Baghdad wa zuhadihim, alikuwa ni katika wafanya ibada wakubwa wa nchi ya Baghdad, lakini katika watu mazahidi wakubwa. Dunia ameiweka mbali kabisa na maisha yake. Yuqalu kana lahu wird an yusalli kulla yawmin wa laylatin 500 rak'a. Uradi wake ulikuwa hivyo, katika usiku na mchana anaswali jumla ya rakaa 500 za sunna. Mwanachuoni mkubwa, mcha Mungu mkubwa. Siku moja ikamjia mtihani katika dua zake, katika ongea yake na Mungu, akamwambia Rabbi inni qad raditu bima taqtadhihi alayya, e Mola wangu mimi, hakika mimi nakuridhia wewe kwa kila utakachokihukumu kwangu, kila unalotaka kuhukumu kwangu mimi, ya Rabbi, mimi naridhika nalo tu.
Baada ya kusema maneno hayo, akasema na maneno mengine katika lugha ya mashairi, akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaysa li fi siwaka hadhun fakayfa ma shi'ta fakhtabirni in kana yarju siwaka qalbi la niltu su'li wala tamanni. Anamwomba Mungu, anamwambia Mungu, anajifakharisha mbele ya Mungu, anajigamba. Walaysa li fi siwaka hadhun, anambia Rabbi, mimi sina bahati kwa yoyote isipokuwa kwako wewe tu. Sina bahati kwa yoyote isipokuwa bahati yangu iko kwako. Fakaifa ma shi'ta fakhtabirni, nimejikabidhi kwako. Mtihani wowote unaotaka kunipa we nipe tu, mimi nitaupokea na nitaukubali, wala sitalalamika. In kana yarju siwaka qalbi, na endapo itatokea moyo wangu huu utaweka mategemeo kwa kitu kingine chochote, la niltu suli wala tamanni, basi mimi nisipate kwako nitakachokiomba wala nitakachokitamani, usinipe. Moyo wangu mimi nimejifunga bwana, na imani. Kwa hiyo anamwambia Mungu, nipe mtihani wowote unaotaka. Wanasema ahlul ilm, al-Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya anasema fakhtabarahu rabbuhu fi sa'atihi, Mwenyezi Mungu akampa mtihani pale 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 pale, Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Unaomba mtihani, fahubisa anhu albawl, Mwenyezi Mungu akamzuia mkojo, hamna kukojoa, mkojo hautoki kutwa nzima, mkojo hautoki, usiku mkojo hautoki, unauma. Siku ya pili 14 yawma, siku 14 ikawa anapata maumivu. Wakana yaltawi kama yaltawi alhayatu fi ramal, ikawa anabingirita mle ndani kwa maumivu kama vile nyoka anavyohangaika kwenye wakati wa jua kali, kwenye mchanga, kwenye moto, atulia, anapiga makelele siku 14. Ya Rabbi inni tubtu ilaika, ya Rabbi nimetubu kwako, sina uwezo wa kuvumilia. Siku 14. Mwenyezi Mungu baada ya siku 14 fashafahu Allah, akamfungulia sasa mkojo. Kwa sababu mkojo, mnajua nyinyi, kila mtu anajua. Mtazame mtu aliyepata maradhi ya mkojo, mkojo pale usipotoka, wewe acha, utafikiri unapekecha, unataka utokee pajani hapa. Baada ya siku 14 Mwenyezi Mungu akamfungulia mkojo hapa, ukaanza kutoka. Akasema alhamdulillah, alhamdulillah. Akaanza sasa anazunguka katika maeneo mbalimbali yenye kuwakuta watoto. Kila akiwakuta watoto anawagaia zawadi, sadaka. Anawaambia watoto wale, ud'u llaha lirabbikumul kadhab, muombeni Mwenyezi Mungu, muombeni msamaha ami yenu mimi kwa Mwenyezi Mungu, niombeni msamaha kwa Allah, mimi muongo. Nilimwambia Mwenyezi Mungu mimi mbabe, naweza kuvumilia chochote utakachonipa, lakini kanijaribu kwa kitu kidogo tu, mkojo nimeshindwa. Basi niombeni msamaha kwa Allah. Na kuanzia siku hiyo mwenyewe akajipa jina, akawa anajiita Simnuni al-Kadhab, kwamba mimi ni Simnuni muongo, nimemwongopea Mungu, kwamba nimesema nina ubavu, kumbe sina ubavu wowote. Unaona? Kwa hiyo unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maombi yako yote, usiache kumuomba afya. Sema Allahumma inni as'aluka al-afiya, e Mwenyezi Mungu nakuomba unipe afya. Dua hii sisi wengi hatuombi, wengi. Naweza katika wiki Muislamu anaswali, akimaliza kuswali anaomba dua, Lakini haombi afya, si ndivyo eh? Kila mtu, wachache sana ambao tunakaa tunamwomba, ya Rabbi, naomba unipe afya iliyokuwa njema. Ni wachache sana. Inawezekana tunayoyaomba mengine yale ya Kiarabu hatuyajui maana yake. Inawezekana mtu anaomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, lakini hajui ndani yake anaomba nini na nini na nini. Ingawa rabbana atina fid dunya hasana ni dua jamia shamila, inakusanya kila kitu. Kwa hiyo Mtume anatutaka tumuombe afya, na hii ndio neema na tunu kubwa anayotakiwa kuiomba mwanadamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hivi, na ndio maana hata alipokuja tena Al-Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya kuambiwa mara ya kwanza na Mtume kwamba muombe Mwenyezi Mungu akupe afya iliyokuwa imara, anasema famakathtu ayaman, nikakaa kwa masiku kadhaa, nikakaa kwa masiku kadhaa, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, allimni shay'an as'aluhu Allah ta'ala, naomba unifundishe kitu ninachomuomba Mwenyezi Mungu. Nimuombe nini Allah? Nifundishe. Yeye akidhani kwamba Mtume atakuwa alishasahau alichomfundisha aombe, akidhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atambadilishia dua, amtajie kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi anachotakiwa kuomba. Mtume alipoambiwa tena hii mara hii, akamwambia, ya Abbas, ewe Abbas, ya amma Rasulillah, e babake mkubwa Mtume, salullaha alafiyata fi dunya wal akhirah. Wewe unachotakiwa kumwomba Allah, muombe akupe afya duniani na akhira. Hili ndo kubwa. Hamna kheri nyingine yoyote kubwa katika huu ulimwengu inayotakiwa wewe umuombe Allah zaidi ya kumwomba afya. Ukipewa maradhi, kuswali kwako ni kwa tabu. Iwe ni maradhi ya miguu, iwe maradhi ya mgongo. Na watu ndugu zetu, jamaa zetu hivi sasa wanakula pensheni yao tu kwa Allah kwa sababu ya rekodi yao nyuma. Sinaeleweka? Kuna watu katika sisi hapa tulikuwa tukiswali nao swala zote jamaa. Asubuhi tuko naye jamaa, dhuhuri tuko naye jamaa, lasiri tuko naye jamaa, magharibi, isha tuko naye jamaa. Kwa miaka takriban 10 kila siku mko naye katika siku zote za Jumanne za darsa, na yeye anakuwepo hapa, hakose kwenye darsa, na yeye anakaa kwenye kitabu chake anasoma. Lakini sasa hivi haumuoni tena, huwaoni tena. Wako wapi? Wako nyumbani, hawezi kutembea mtu, wana shida ya miguu, pressure imepanda sana, sukari imemtafuna, kuna hiki ana shida hii, huyu ana shida hii, hawatokei tena. Alhamdulillah, kwa rekodi yao hiyo ya nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi sasa kila wakati wa sala anawaandikia malipo yao yale yale bila ya kupungua chochote. Wakati wa swala za jamaa zote yeye anaswali nyumbani, lakini anapewa thawabu za jamaa kamili bila ya kupungua chochote. Wakati wa darsa hii watu wamekaa katika darsa mu'takifin, itikafu msikitini, yeye yuko nyumbani kwake, wala haji katika darsa wala haisikilizi kamwe, lakini Mwenyezi Mungu anamlipa kwa kila herufi iliyotamkwa, kwa kila sekunde ambayo watu wameikaa msikitini, yeye analipwa huko nyumbani kwake vile vile, sawa kwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya rekodi ya huko nyuma waliokuwa wakiyafanya. Hawajawahi kuacha hao watu. Kilichowafanya hivi sasa waache ni maradhi ndio yamewazuia. Tumeelewana? Inna fil madinati la rijalan Ma salaktum maslakan, ma salaktum wadiyan wala qata'tum jabalan illa sharakukum fil ajri habasahumul udhr. Mtume anasema hivyo katika vita ngumu kabisa ya Tabuk. Anawaambia kule Madina mmewaacha watu, nyinyi mnapata tabu hapa, lakini Madina kule mmewaacha watu. Tabu mnayoipata mkipanda mlima, mkishuka katika bonde, mkikatiza katika jangwa lenye jua kali, malipo mnayopewa nyinyi nao wanashirikiana na nyinyi vile vile. Kwa nini? Habasahumul udhuru, hawakuacha kuja isipokuwa kwa sababu ya dharura, maradhi, ugonjwa, utu uzima. Walipokuwa na afya zao hawakuwahi kukosa. Na hii ndio faida ya mtu kushikamana na uradi uliokuwa nao. Usiache wakati wa madharura, wakati wa shida, Mwenyezi Mungu anakulipa vile vile kamili. Sawa sawa, eh? Sasa aliposema Al-Abbasi mara ya pili, Mtume anawaambia, baba mkubwa, hamna cha kuomba, muombe Mwenyezi Mungu akupe afya, muombe afya Mwenyezi Mungu. Ndio maana mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba wake wanaenda kumzuru mtu mgonjwa. Kulikuwa kuna mtu fulani katika masahaba wake anaumwa. Alipoenda kumtazama akamkuta yule mtu ameumwa au amekonda mpaka imefika kipindi ule mwili wake ulivyosambaratika katika namna ambayo ilimstaajabisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaambia, akunta tad'u bid'wa, hali hii imefika hivi, wewe ulikuwa unamuomba Mwenyezi Mungu kitu chochote? Ulikuwa unamuomba nini Allah? Kwa hali hii uliyokuwa nayo, maradhi makubwa yaliyokushikana namna hii, labda umemuomba Mwenyezi Mungu, wewe umemuomba nini Allah? Yule sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nami nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unamuomba nini? Akasema, nilikuwa namuomba Allah, namwambia Allahumma in kuntu mu'adhibin fil akhirah, in kuntu mu'adhaban fil akhirah fa'ajjil li fi dunya, ikiwa mimi ya Rab umeniandikia kuadhibiwa akhera kwa makosa yangu, na kuomba basi ile adhabu uniharakishie hapa duniani, nipe chochote kile, uniadhibu hapa duniani mpaka nimalizike yale madhambi yangu yote, ili ingefika siku ya kiyama mimi nibaki kuwa salama sana. Allahumma ma kunta mu'adhibi bihi fil akhirah fa'ajjilhu li fi dunya, ikiwa umepanga kuniadhibu kwa makosa yangu niliyoyafanya hapa duniani siku ya kiyama, na kuomba mimi uniharakishie hiyo adhabu unipe hapa duniani. Sasa inaonekana Mwenyezi Mungu ndo kanipa adhabu hii ya maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akang'aka, akaambia la tutiqun, hamwezi adhabu ambazo Allah ataziadhibu akhira kuletewa hapa duniani huiwezi, huwezi kabisa. Kwa nini umemwomba Allah jambo kama hilo? Mtume akaambia ulitakuwa umwambie Mwenyezi Mungu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Muombe Mungu akunusuru na adhabu ya moto siku ya Kiyama, sio muombe Mwenyezi Mungu ile adhabu ya motoni niletee hivi sasa hapa duniani. Unaweza? Tazama ulivyosawijika, ulivyosambaratika, ulivyoisha. Usifanye namna hiyo. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe yule mtu makosa yake na amrejeshee afya yake. Fashufia bida'wati rasul sallallahu alaihi wasallam, akaponywa kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo kubwa sana ni kuomba afya. Afya ndio mtaji wa kila kitu. Wanasema wenye kusema as-sihhatu tajun ala ruusi al-asiha la ya'lamha illa al-marda. Na afya ni taji ambalo liko katika vichwa vya wenye afya, ni taji.
Liko katika vichwa vya wenye afya. Wale wazima ndo wanaona wenyewe hiyo, yani hawaijui hiyo taji. La ya'lamuha illa almardha, taji lile wanaliona wagonjwa tu hospitalini. Ndio ukifika vile mwenyewe umepiga suti yako, umechomekea, unanukia, unapita, bwana vipi hali yako? Yule mtu anasema dah, huyu jamaa ana kitu kikubwa sana, lakini hajui mwenyewe, maskini ya Mungu. Mgonjwa ndiye anajua wewe una neema kubwa ambayo ni neema ya afya. Sasa tusijisahau ndugu zangu, dunia leo imegubikwa na maradhi mengi sana, mengi. Na kuna maradhi ukiyapata matibabu yake ndio yatakayokuharakisha kwenda akhera. Ukiumwa ugonjwa wa ini, mfukoni labda uwe na milioni 50 kujitibu, si ndio? Kusafisha damu, kubadilisha mabilioni. Mimi na wewe maskini, kodi za nyumba zinatusumbua, alafu unaleta kiburi kumwambia Mungu, kumuomba Mungu akupe afya njema. Ukishushiwa maradhi hayo unafanyaje wewe? Hatuna udhuru wowote, na wala Mungu hataki umwambie kwa Kiarabu, mwambie tu kwa Kiswahili, ya Rabbi, mimi mja wako dhaifu, sina ninachokuomba isipokuwa nakuomba unipe afya njema. Hii afya ulionijalia ya Rabbi, naomba unitunzie afya hii, uilinde ili niweze kukuabudu, ili niweze kufanya yale uliyoamrisha. Mwambie Mwenyezi Mungu. Kuna maradhi ukiumwa unazuiwa kula kila kitu. Ha? Kwa mtu anauliza sasa mimi nakula nini? Ugali usile, wali usile, maboga sijui miogo usile, viazi vitamu usile, batata usile, nakula nini? Sasa kitu pekee tulicho nacho ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya. Hili ndio jambo kubwa sana, na Mtume amelisisitiza. Huyu ammi yake, baba yake mkubwa huyu, anakuja mara ya kwanza, niombe nini? Nifundishe cha kuomba kwa Mungu. Muombe afya. Anakuja mara ya pili, muombe afya. Nitakuomba nini tena? Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, tuwekeze nguvu zetu kubwa sana katika kumwomba Allah atujalie afya zilizokuwa njema. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imam Tirmidhi. Wa an Shahri ibn Haushab radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu li Ummi Salamata radhiyallahu ta'ala anha ya umma almu'minin ma kana aktharu du'ai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha kana indak qalat kana aktharu du'aihi ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Shahr ibn Hawshab, mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa al-Ash'ari, naye ni mtu anayetokana na kabila la Ash'ari, wa huwa Shami, ana asili ya Syria, ni mtu anayetoka katika mji wa Sham. Maula Asma binti Yazid, ambaye alikuwa ni mtumwa wa Asma binti Yazid. Anasema tabi'i huyu alimuuliza siku moja mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Ummu Salama, akamwambia ya umma almu'minin, ewe mama wa waumini, Ma kana aktharu duai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha kana indak, naomba uniambie dua gani aliyekuwa akiisoma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa nyumbani kwako. Katika zamu zako wewe, Mtume akiwa nyumbani kwako alikuwa anaomba dua gani kwa wingi? Qalat, akasema Ummu Salama, kana aktharu duaihi, ilikuwa dua yake anayoisoma kwa wingi alikuwa akisema ya muqallibal qulub, ewe Mola mwenye sifa ya kuzibadili badili nyoyo za wanadamu, thabbit qalbi ala dinik, na kuomba uithibitishe moyo wangu katika kufuata dini yako. Hii ndiyo dua aliyokuwa akiomba sana, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzibadili na kuzigeuza nyoyo za waja, thabbit qalbi ala dinik, na kuomba uithibitishe, uipe nguvu, ujengee umadhubuti moyo wangu ala dinik, katika kuifuata dini yako. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuhitaji ufanze mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu anakutaka katika dini yake uwe unaswali swala tano. Hivi sasa unaswali, muombe Mwenyezi Mungu asikubadilishe ukaacha kuswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaka uwe ni mwenye kutoa sadaka, uwasaidie mayatima, uwasaidie maskini, usaidie wajane. Hivi sasa unafanya kwa kiwango fulani, basi muombe Mwenyezi Mungu asikubadilishe moyo wako ukaingia ubakhili, ukaacha kutoa sadaka. Sawa sawa, eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanya walau katika siku ya Jumanne kama hivi, au siku ya Jumatatu, au siku ya Alhamisi, unapata muda baina al-maghrib wal-isha, ukawa mu'takifan, ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, haya masaa haya nataka yawe masaa mawili yasiyokuwa na dhambi yoyote. Saatan bila dhamb, lipite lisaa lizima lisilokuwa na dhambi. Saata thawab, nataka kuitumia saa hii ya thawabu tupu. Maana ukikaa hapa msikitini baada ya maghrib mpaka hivi sasa, kila sekunde moja ni thawabu, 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 thawabu. Sawa, malipo. Saa hii hausikii, hujasikia mziki katika sikio lako, wala hujamtazama mwanamke, wala hujafanya kitu chochote. Saatan bila dhamb, saatai thawab, masaa mawili ya thawabu tupu, ukawa unadumu na uradi huu. Kwa sababu kuna watu hawafanyi hivyo. Kuna watu wanakosa walau dakika moja kupita bila ya haramu. Atasikiliza mziki, atatazama kwenye TV, wanawake wamekaa uchi, yani limradi kila wakati yeye niko katika dhambi, anaogelea katika dhambi wiki nzima, masaa yake yote, daftari lake la kuandikwa dhambi linafunikwa pale anapolala tu. Akiamka yuko katika dhambi, ofisini kwake, dukani kwake, mahala pote. Sasa wewe ukiwa Mwenyezi Mungu anakujalia walau unapata masaa mawili, masaa matatu katika wiki, masaa manne katika wiki, ambayo dakika zake zote, sekunde zake zote zinakuwa zimetakasika na maasi. Muombe Mwenyezi Mungu akuthibitishe katika hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hivyo, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ithibitishe nafsi yangu, usimike moyo wangu katika kushikamana na kufanya yale uliyoamrisha katika dini yako. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na ayasimike na kuyaweka haya tuliyoyasoma katika nyoyo zetu.
Na atujalie ndimi zetu ziwe ni zenye kudumu katika kumwomba Allah haya tuliyoyasoma katika darsa yetu ya leo. Amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Anasema ikiwa tunamwomba Allah.